Now, 11 people have been confirmed dead in an early morning accident after the driver of a public service vehicle traveling from Sirare to Kisumu lost control and hit a culvert. According to the Nyanza Traffic Commander Andrew Naibei, the deadly accident happened at Daima area on Katito Pap Onditi Road this morning. 9 are adults, 1 an infant and a high school student who were among those who lost their lives. Several people have also been seriously injured and are receiving treatment.
Mimi nilikuwa nangoja gari kuelekea shuleni asubuhi kitu saa 12 hivi. Sasa kungojea hiyo gari, bahati mbaya hiyo gari kanipita na spidi. Nilikuwa nimesimama pale kwenye ile culvert, bahati mbaya ikanipita na spidi. Kupita na spidi sembuse tu nikaiona imepita ilianza kuikawika hivi. Ikaenda ikaingia hadi kwenye culvert. Sasa baada ya hapo ikanibidi nichukue mizigo zangu nizirudishe nyumbani, nije niangalie nini kilichofanyika. Sasa kuja ndo tukapata kuwa imeingia ndani ya culvert, watu wakafa wote.
Hii gari inatoka Sirare kabisa, kitu kama saa 12 hivi ndio kuliendea hivi, na tujui chanzo cha hii accident, na watu wote, karibu watu wote walikuwa ndani wamekufa wote. Kuna mwingine tu driver ndio pengine alikuwa ameponea tu hapo kidogo, na sijui baadaye nikasikia ameenda, ameaga tayari. Sasa hivyo ndio tutajua baadaye kama accident kumetokea nini.
Kitu naomba serikali wafanye, aweke si bamba hapa kutoka Rambe mpaka Pap Onditi. Tuko na bamba moja tu hapo Nyalunya. Hapa pia tunaomba aweke hapa moja Kunditi na ingine hapa Daima Road. Sana sana sio accident peke yake, hata mang'ombe zetu, mambuzi na wawa hapa sauri ya bump.